J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Na mtazamaji, kuelekea ile Februari 24, 2024, Pacome Day, mchezo ambao umedediketiwa ni CR Belouizdad dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, Yanga akiwa nyumbani kwenye dimba la Benjamin Mkapa akimkaribisha CR Belouizdad siku ya kesho. Matukio yote tutakuletea hapa kupitia J&R Mtita TV, lakini tuangazie vile ambavyo imepokelewa kiukubwa sana siku ya Pacome Day, siku ya muhimu sana, siku ambayo Dar es Salaam Young Africans ina uwezo wa kuamua sasa kwenda hatua robo finali kwenye CAF Champions League. Tukiangalia rekodi za Pacome, mabao 9 kwenye ligi kuu Tanzania bara akihusika, mabao 6 ya kufunga, mabao 3 ya kuasisti, lakini pia kwenye CAF Champions League akiwa na mabao 3 akiwa chini ya Sankara Karamoko. Clinton Epimack bwana, Pacome Day mpaka sasa tunaweza kusema imewadia.
Yes, Babu Ali. Yes.
Mapokezi yake umeyaonaje kiujumla, wanachama, mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, vile ambavyo wameipokea siku hii ya Pacome Day?
Yes, siku zote Babu Ali, usiku wa deni haukawii kucha. Hata wahenga walizungumza na aliliona kwa jicho la tatu, na ndio maana aliweka msemo wa namna hiyo Babu Ali. Ukitazama watu walikuwa tunasubiria kwa hamu kweli kweli Babu Ali kuona tarehe 24 itakwenda kuwa vipi, na tumeona yamebaki masaa machache kuweza kuishuhudia Young Africans ikiwa katika dimba la Benjamin Mkapa ikiweza kumkaribisha CR Belouizdad kutoka nchini Algeria. Ni mchezo ambao Young Africans ni mchezo wa kufa na kupona, do or die, kuhakikisha wanakwenda kupata ushindi mzito pamoja na point tatu ambazo zitakwenda kuwapa faida kubwa.
Ndio.
Kama Young Africans watafanikiwa kuweza kufunga kuanzia mabao 4 na kuendelea na wasiruhusu bao hata moja, watakuwa moja kwa moja wameshakwisha kufuzu kwenye hatua ya robo finali. Wakiweza kufunga goli moja, magoli mawili, wakiwa wamepata alama tatu, basi watakuwa na mlima tena kupanda dhidi ya Al Ahly kwa namna gani ambavyo watakwenda kutafuta sare ya wao kuweza kufuzu ama kuweza kupata alama tatu. Kwa hiyo hesabu za Young Africans ziko hivyo kuweza kufuzu robo finali. Kwa hiyo mchezo wa kesho ni mchezo ambao unatolewa macho kwa kiasi kikubwa zaidi. So far hivi sasa Dar es Salaam imechangamka. Dar es Salaam baadhi yani ya mitaa unaona watu wengi sana na bleach kweli kweli Babu Ali.
Ndio.
Hiyo yote imesababishwa na Ali Shaban Kamwe, afisa habari wa Young Africans, ameweza kufanikiwa japo kwa 50% mpaka hivi sasa kuelekea katika mchezo huu. Nje ya uwanja Young Africans tayari wana bao moja kuelekea katika mchezo huu. Bado ndani ya uwanja sasa kitu gani ambacho atakwenda kukionesha masaa ya Young Africans. Lakini nje ya uwanja so far tayari nimeona Young Africans wanaongoza kwa bao 1-0 kwa sababu Pacome Day imeitika. Mashabiki wa Young Africans umeona kwenye hamasa kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki wa Young Africans wamejitokeza kwa wingi zaidi kuweza kupaka bridge. Mbali na mashabiki tumeona wachezaji wenyewe wa Young Africans kina Pacome, tumeona kina Yao Kouassi, tumeona kina Stephane Aziz Ki, kina Diarra wameweza kupaka bridge. Kwa hiyo ukitazama mwitikio wa wachezaji pamoja na mashabiki umekuwa ni mkubwa kweli kweli. Hii inatengeneza tafsiri gani kwamba Young Africans wanahitaji mechi kwa kiasi kikubwa zaidi. Lakini mbali na hilo unatazama sasa namna gani ambavyo Young Africans hamasa zao zimekuwa superb kweli kweli, kuweza kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuingia uwanjani. Tumeona kuna kikundi maalum ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya kwenda kushangilia mwanzo mwisho ndani ya dakika 90. Hiyo yote ni kuchagiza kuona Young Africans wametolea macho kwa kiasi kikubwa zaidi. Hofu ya mashabiki wengi walijua kwamba Young Africans huu mchezo huenda wakapata free boat kuweza kuzama uwanjani, lakini so far bado mwitikio wa Young Africans bado uko vizuri kwa namna gani ambavyo wanakwenda kupepetana na CR Belouizdad katika uwanja wa Benjamin Mkapa Babu Ali.
Sawa sawa, tuangalie sasa tukiachana na mashabiki kuweza kupaka beach na vitu kama hivyo. Huu mchezo Unatoa asilimia ngapi kwa Dar es Salaam Young Africans kwenye dimba la Benjamin Mkapa hapo kesho, tukiona vile ambavyo wamejiandaa, tukiona pia katika nafasi kubwa sana huu mchezo akimkabidhi sasa Pacome Zouzoua, kwa sababu kuna baadhi ya michezo tuliona akikabidhiwa Stephane Aziz Ki, akikabidhiwa Max Nzengeli, akikabidhiwa pia Baka.
Yes, hii Babu Ali kuweza kuita Pacome Day sio kwamba mchezo kwamba wamempa Pacome peke yake, hapana. Mchezo ni wachezaji 11 atakao kwenda kupambana kwenye uwanja wa mashindano. Ni jukumu kubwa ambalo wanapaswa kuweza kumthamini ndugu yao Pacome au mchezaji mwenzao kwa namna gani ambavyo atakwenda kumheshimisha. Heshima ambayo amempatia Young Africans Pacome sidhani kama ameshawahi kuipata popote pale kwenye maisha yake ya soka. Kwa hiyo pia ni rekodi ambayo anakwenda kuitengeneza Pacome ndani ya Young Africans kwamba nilivyotua Young Africans waliweza kuniheshimisha mchezo dhidi ya CR Belouizdad. Watu wakaitikia mwitikio wa kuweza kuipenda staili yangu ya nywele kwa kuweza kuweka bleach. Kwa kiasi kikubwa ni kitu ambacho Pacome atakwenda kujivunia kwenye CV yake ya football, kuona namna gani ambavyo amepata heshima kubwa kwa Young Africans kuweza kumheshimisha kwenye siku hii. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza, lakini jambo la pili ni yeye mwenyewe sasa mchezaji namna gani ambavyo atakwenda kuhandle pressure ambayo mashabiki wako nayo, kwa sababu mashabiki wa Young Africans waliona Stephane Aziz Ki Day iliweza kufana, waliona Max Day iliweza kufana, waliona Ibra Baka Day waliweza kufana. Kwa hiyo pressure ya mashabiki wa Young Africans kuona Pacome Day itakwenda kufanya, na maandalizi ambayo wanafanya hivi sasa kuweza kupaka bleach, wao imani yao kubwa sana ipo kwamba Young Africans wataenda kuibuka na ushindi katika mchezo wa kesho. Lakini so far football is dynamic, mpira unabadilika, mpira hauko upande mmoja, ushaona. Mashabiki pia waweze kulifahamu. Unaweza kupaka bleach yako lakini pia ukajuta pesa yako uliyoitumia, lakini pia ukajuta nywele zako namna ambavyo umezitengeneza kwa muonekano wa siku moja tu, Babu Ali. Kwa hiyo so far mashabiki walifahamu ili kwamba mpira unabadilika, mpira una matokeo ya kikatili. Namna ambavyo Young Africans wamejipanga, wasiweze kuamini mashabiki kwamba 100% mechi imeshakwisha kumalizika. Mechi ni bado, mechi ni dakika 90 ndizo zitakazokwenda kuamua kama ni Young Africans kuweza kuibuka na alama 3 ama CR Belouizdad kuweza kuibuka na alama 3. Kama si alama 3 basi Young Africans kuweza kuibuka na alama 1, CR Belouizdad kuibuka na alama 1. Kwa hiyo tusubirie kuona dakika 90 Babu Ali ndizo zitakazokwenda kututatulia hii changamoto au hii tatizo ambalo mashabiki wa Young Africans wako nalo moyoni.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.